Hii ndio ilihappenia Pritty Vishy after ameenda akafanya, after kwenda na kufanya surgery ya boobs. Alijitokeza kwa video fulani akasema kuwa boobs zake ziko sensitive and all that, but we comments nazo.
Let me tell you guys, my boobs are so sensitive. Acha niwaambie.
Lakini Kenyans, wacha niwaulize swali moja. Do you feel like ama do you think like sisi wenyewe ndo tuna push watu kama hao kwenda kufanya vitu kama hizi zenye wanafanya?
Acha niwaambie kenye imenipenia. Hii hapa, hii hapa, okay? Ilikuwa imebembea cause ni kinao, so like iliendewa na maji and then nikawa like acha nitoe cause imebembea hivi. So kutoa nikasema ah, mbona nitoe moja nibakishe nyingine na nenda saizi appointment yangu. Bro. So the whole time nilikuwa nimetoa hii, okay? And let me tell you. Hapo ni kuvaa hii sinanishika duni boys. Ii, ii, ii. Ah, ah. Nifanye nifanye fall kabisa. Hey, let me tell you, it's not even painful, sensitive. When I say sensitive, unajua unaona hivyo unashika tulipo. I was not prepared for this. Ah, high libido activated.
Cause tell me why right now after Pritty amepostia video watu bado wanaendelea na kumbully, watu bado wanaendelea na ku comment vitu tu negative negative, wakisema kuwa pia hiyo ulimi yako na uso bado ni sura mbaya, enda badilisha. Mna expect afeel aje at the end? Mna expect akiona comments kama hizi afanyaje? Hata kama kuna ile kitu unajua unaambiangwa ndio comments zisikuingia sana, we ignore. But uta ignore aje kitu already ushaisoma na ikaingia kwa mind yako? Si rahisi kusahau, uta ignore but like mtu akikucommentia kitu, hiyo kitu itakuwa tu ina ring kwa your mind all the time. Hata kama tu umeamua kusmile, hiyo smile itaisha tu. Yani TikTok ni mbaya. TikTok ni platform mbaya sana na negativity. Na watu tuache tabia. Sisi wenyewe ndo tunapush watu. Yaani mtu alikuwa tu na nini, self esteem yake ilikuwa fiti, tunafanya tu inashuka kabisa. Na watu wote si the same. Kuna watu utawakomentia na wataignore na hiyo kitu itawa affect, but wengine itawa affect. Wengine itawa affect. Sasa wenye mnaambia Pritty sura ni mbaya, that girl is beautiful. Na kila mtu kwa mrembo, kila mtu ni cute, kila mtu ni beautiful. Kwa sisi wote hata tuliumbwa na Mungu. Hakuna mtu aliumbwa na shetani mwingine akaumbwa na Mungu. Sijui mbona ni nini husumbua watu. Na pia saa zingine nasemanga, lakini pia without hate huwezi progress, without kuchukiwa na watu huwezi endelea, hata huwezi jua kama unafanya kitu. Ile wakati utajua unafanya kitu ni ile wakati watu wanakuchukia. But pia Pritty, hizi vitu wanafanya pia hazifurahishi. Cause niambie, all that money, hiyo pesa yote anapelekea kule, unadhani hizi vitu ni rahisi? Hizi vitu si rahisi, si pesa kidogo, si 20,000, si 50,000. Hiyo pesa yote ni kama hata yeye mwenyewe amesahau kwenye walikuwa anaishi. Mnakumbuka huyu msichana akianza kugrow kwenye walikuwa anaishi, kwa ile nyumba alikuwa anaishi, Mungu akamuelevate, akahama, akaenda at least kwa kanyumba kenye anaweza ita kanyumba. Right now hiyo yote amesahau. Hata mamake ameshindwa na yeye. Mamake huku unajua tu ni machozi machozi. Anasema tu watu wasaidie msichana wake cause sasa amejaribu kumadvise, amejaribu kumwambia hizi vitu anafanya awache, hataki kusikia. Hataki kusikia. But hata unashindwa hizi vitu zote anafanya juu ya mwanaume. Mwanaume. Mwenye hata hujui kama uta end up kuishi na yeye for the rest of your life. Maybe mtakaakaa kidogo kidogo, break up kidogo kidogo, divorce. You never know. So usiwahi kitu yoyote hapa nje kurekebisha mwili yako juu ya mtu. Mungu akikuumba vile huko alikuwa anajua, alikuwa na sababu, alikuwa na reasons. Huh? Hiyo ni kukosoa Mungu. Pritty. We ni pretty, lakini bado unataka kujifanya. Hmm? Kitu Mungu alikufanyia haikutosha, haikukufurahisha. Hmm? So after that utafanya nini sasa? Juu unaona watu wanakupush.
Ukisha make ni video, watu wanakuambia ulimi, watu wanakuambia sura. Eh? Sura najua hiyo nao unaweza badilika. Kuna plastic surgeries na huko. Lakini sasa ulimi, what will you do with that? Watu wajipende, watu watumie akili. Na hizi vitu zote zenye unaona mtu anafanya ndo baadaye zinakuja. Unasikia mtu amepatwa na kansa. Juu ya vitu kama hizi. Juu ya vitu kama hizi. Mtu ndio amepasuka. Like it's just the other month. Was it last month? Huyu msichana Mnigeria alienda akafanya surgery ya kwanza ikakuwa successful. Akaona, kama ya kwanza nimefaulu, let me go for the next surgery. Akaenda akafanya. What happened? Alipasuka. Hivyo ndo alidedi. Na niliwaambia kitu ni addictive. The moment umeanza na nini ya kwanza, tuseme umeanza na mfru, lazima utakaakaa, utatengeneza place ingine ama another part of the body. So hizi kitu ati utafanya at once uachane nayo. Itakuwa ni kama sijui a lifetime thing ama itakuwa aje? Pretty mtoto mdogo bado hajajifungua. Na mimi kulingana na vile nilisikia, though sikufanya research kabisa kabisa. Like kwa tumbo and boobs, kama hujajifungua kuna venye tu daktari sijui mnapaswa sijui mfanye nini, usikizane na daktari. Like this lady mwenye alikuwa anasema ako child free, anaitwa Lydia Wanjiru. Yeye alisema aliongea na daktari, yeye akasema cause yeye ako child free, hakuna issues. What about PRITTY VISHY? Yeye sikia akiongelea anything about sijui watoto ama nini. So that means ako na that yo nini ya kukuwa na familia ako nayo, but ashaanza hizi maneno zote. Kai, wasichana tujipende, ladies tujipende bwana, tujipende yo. Mimi kama sindano mio naogopa, siwezi enda hivi ati nikakatwe. Kwani hamnanga uoga? Kidonda na ujui kama utaenda urudi, kwa surgery inakuanga 50-50. Surgery si mchezo. Si mchezo. Unaweza enda pale ukose kurudi. Ona watu wanakufa kufa. Was it last year? Tulipoteza ule mwanamke. Mwanamke mwenye alikuwa na familia, alikuwa na watoto. So tunashinda mtu amezaa, ako na kila kitu, nini anaenda kujifanya tena akuwe sijui aje. Waenda wakamdunga dunga, wakadunga intestines. Matumbo. Hivyo ndo alienda. So watu wangu, hizi vitu kuna pia kuna kitu tu inaweza happen. Unaweza succeed, inaweza backfire. Like huyo msichana wa Nigeria yake ilipasuka na hivyo ndo alikufa. Mwingine naye alidunga dunga akadungwa matumbo, hivyo ndo alipasa. Juu ya nini? Kufurahisha watu. Kwa hizi vitu zote kwani wanafanya wafurahishe kina nani? Kufurahisha watu, kufurahisha wanaume. Mwenye hata ukikufa hata kufufua. Tujipende, tuache kukosoa kitu Mungu vile Mungu alituumba bwana. Alikuwa na sababu ya kutosha akikuumba vile alikuumba. So guys, what do you think? Subscribe, like, comment and share, and let's meet on our next video. Road to 10K subscribers. Bye bye.